All right, habari. I'm back. This is Mr. Khan. Leo tupo katika mwendelezo wetu wa mentorship yetu. Tutazungumzia fair value gaps and liquidity void. So guys, fair value gap and liquidity void. Now let's start about fair value gap. Sawa. Let's start about liquidity void, kwa sababu fair value gap inapatikana ndani ya liquidity void. Sawa, tutajua kwa nini inapatikana ndani ya liquidity void. Let's start a fair value gap. Let's start a liquidity void, sorry. Liquidity void range is a range in a price delivery where one side of the market liquidity is shown in a long way side candles. Sawa, yani hivi kama pair of not even pair or price ina consolidate, right? Baada ya kufanya consolidation, baadaye itatembea big move, itafanya expansion move. Ile move itakofanya manake inafanya a liquidity void, inatengeneza a liquidity void. Kwa nini? Tutakuwa tuna void of buy side liquidity and sell side liquidity. Huwa inategemea na direction ya market inaelekea wapi, or direction of that range expansion inaelekea wapi. Sawa. Sasa kama liquidity void, this is a long wicks. Unaweza kuona kwa mfano, unaweza ukakuta pair inakimbia sana kwa speed. Sasa ile movement yote iliyokimbia hii tunaita liquidity void, ile big movement. Kwa mfano kama pair itakuwa imeshafanya accumulation hapa, imeshafanya accumulation, baadaye ita sell. Ikisha sell, maana ile movement ya kusell itakuwa inatengeneza void, liquidity void. Sawa. Kwa nini itakuwa itatengeneza buy side, buy liquidity, no, void of a liquidity. Sawa, void of buy side liquidity. Kwa nini tunasema void of buy side liquidity? Kwa sababu tutakuwa tuna buy stop order zimeshakuwa triggered on the market, zimeshakuwa liquidity, and then market inatengeneza void ya kuelekea chini. Sawa, hiyo void ya kuelekea chini imetengenezwa kutokana na void of buy side liquidity. Sawa, remember guys, the market run with the liquidity. Lazima ipate liquidity ndio soko lielekee the true direction. Sawa, sisi hapa tunapaswa kutafuta area ambayo zina high liquidity. Sawa, ikishakuwa ina liquidity ndio tunaingia sokoni. Sawa, sasa leo tutazungumzia liquidity void and fair value gap. Sawa, right? Kama tupo kwenye bullish condition, maanake pair ilikuwa inafanya consolidation here. Sawa, baada ya kufanya consolidation au imetengeneza any pattern or retracement or high or low, right? Baadaye ita move, ita buy. Ikibuy manake hii inatengeneza void of sell side liquidity. Why void of sell side liquidity? Kwa sababu tulikuwa tuna sell stop order zimekuwa liquidity, zimekuwa injected of the market, zimefanya engineering short liquidity, right? Zimefanya engineering short liquidity, zimeshakuwa liquidity in the market, baadaye price ina move against them. Sawa? Okay, tutaenda kuona mfano wa void liquidity void on the price. Let's go to the chart. Let's see some example here. Okay guys, liquidity void. Okay, this is a liquidity void. Hii range yote hii tunaita is a liquidity void. Remember guys, liquidity void must be filled. Sawa? This move hii inatoka hapa mpaka hapa, this is a liquidity void. Sawa? Kwa price ikishatengeneza liquidity void lazima irudi, i come back ije ifill this liquidity void. Why inarudi kufanya kufill this liquidity void? Price is imbalance, lazima inatembea imbalance. Should be lazima market central bank lazima wa price of the market, right? Lazima watengeneze imbalance of the market, kwa hakuna gap. Sasa kama kitatokea gap ndani ya hii liquidity void, ndio tutaita fair value gap. Tutakuja kuisoma baadaye, lakini first we have to see and we have to discuss the liquidity void here. Hii range yote hii ndio tunaita liquidity void. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia vizuri hapa utakuja ona hapa sasa imeshatengeneza hii the opening price, price ime move above the opening price. Maana yake tulizungumzia katika AMD video zangu, tuna expect hii manipulation. Kwa nini manipulation? Kwa sababu kulikuwa kuna sell stop orders zimekuwa injected here and here. No sell stop, buy stop order. Buy stop order zimekuwa injected here. Baada ya kuwa injected zimeshakuwa liquidity of the market.
Baada ya kuwa liquidity on the market, manake price ika move against them. This is tunaita void of buy side liquidity. Hii yote ni void of buy side liquidity. Void of buy side liquidity. Andika void buy side liquidity. Hii yote, the range yote. This is void of buy side liquidity, this big move. And sawa guys. Na hii lazima iwe filled, right? Sawa, lazima iwe filled. Why inakuwa filled? Tunaweza tukakuta pair imetengeneza void of buy side liquidity. Kwa nini? Why inatengeneza void of buy side liquidity? First, inaweza ika move katika hiyo expansion move ambayo baada ya kutengeneza liquidity void inaenda kwa to the order block. Sawa? Tukiona price ina move quickly to the order block, sawa, manake tuna expect hiyo iwe ni inaenda kutengeneza entry of the market, right? Kama inatengeneza entry of the market, manake tushasema void must be filled, right? Kama soko ime move here, manake tuna expect hii soko lazima itakuja filled. Remember the rules. The void must be filled, guys. Void must be filled. Sawa? Kama imesell lazima ije kuwa filled na buy. Unaona hapa baada ya kusell ikafika hapa kwenye this bullish order block. Sawa guys, ilipofika kwenye bullish order block price ikabuy, imekuja kufill hii void, sawa, imeja kufanya imbalance of the price kwa sababu hapa imesell, lazima ifanye imbalance ije buy, fill this movement here. Sawa guys, and this also price imebuy here, baada ya kubuy baadaye ika retrace back. Kwa nini? Kwa nini ime reverse? Tunasema retrace back. Ime reverse kwa sababu inakuja kubalance this void. Sawa, imekuja kufill this void, liquidity void, sawa. Sawa guys, na hii this ukienda kwenye 4 hours hapa utaona this is a liquidity void, hii range. Hii hapa ni liquidity void, sawa. Kama ni liquidity void maana tuna expect price ita reverse, sawa. Kwa nini ita reverse? Hii hapa mimi naangalia ita reverse kwa sababu gani? Kwa sababu tupo katika daily bullish bearish order block. This one. Ukienda kwenye daily order block utaona hii hapa. This is a order block candlestick. Bearish order block ambayo ni tuna bullish candlestick, right? Tutakuwa tuna high probability USD CHF kusell. Kwa nini? Kwa sababu imeshafika kwenye institutional order flow ya bearish and then huku chini tuna void, sawa? Liquidity void. Liquidity void must be filled. Tuna principle yetu inasema hivyo, sawa? Kama must be filled manake price itasell. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeshakuwa injected by stop order here, by stop orders imekuwa injected, imeshakuwa liquidity. Now price they have to move against them. Price lazima itembee against them ili kwa lengo la kufill this liquidity void. This hii ni liquidity void na hii hapa ni liquidity void. Huu ni mfano wa bullish condition. Let's find the bearish condition of liquidity void. Hii hapa, hii ni liquidity void, hii range yote hii hapa, the price is the liquidity void. This is a liquidity void. Na hii pia ilikuwa ni liquidity void ukiangalia kwenye high time frame daily. Sawa? Kama hii ni liquidity void, tunajua price must be filled a liquidity void ili ifanye imbalance. Algorithm lazima imove imbalance way. Sawa? Unaona? Hapa imefanya liquidity void, ikaendelea tena kusell, baada ikatengeneza another liquidity void, price ika accumulate order, baadaye ika reverse. Sawa, baada ya ku reverse maana kwa nini ina reverse? Kwa sababu tuna void here. Kwa hiyo price inaenda kufill hii void first time. Point ya pili tuna focus where to fill this void. Sawa? Maana tunaangalia element of trade setup. Kwa sababu ishakuwa hii ni uptrend, tutaangalia na element of trade setup kuangalia kama kuna any possibility ya kufill hii void. Ukiangalia hapa baada ya kufill this first void here, a line ikatengeneza na hii hapa bullish order block, right, ambayo tumediscuss first lesson. Bullish order block ika move, sawa. Baada ya kumove maana yake tunaangalia tena ika retest another days. Baada ya kutest maana yake ikatengeneza another liquidity void to fill this previous liquidity void, sawa. Hapa price imesha kwa filled all liquidity void, sawa. Na hii lazima iwe filled. Unaona price imesell hapa mpaka kwenye hii bullish order block ikabuy, sawa. Baada ya kubuy ikatengeneza another liquidity void here. This is a liquidity void. Liquidity void, price huku ika sell. Guys, I'm telling you the truth. Liquidity void, buy side pool of liquidity void Void of buy side liquidity void must be filled with void of sell side liquidity. Sawa guys, kama imetengeneza buy hapa lazima iweje filled here. Alright guys, umeelewana? Ukienda kwenye higher time frame 4 hours or daily mnaiona clear, utaziona hizi clear long big candles hizi hapa zinatengeneza hiyo void, liquidity void. Ukiangalia hata hii 4 hours, kumbe price hapa watu wanaona kama imetengeneza pattern tu hapa ikasell, lakini imetengeneza pattern. Why inaenda kusell? First kulikuwa kuna buy stop order here, zimeshakuwa liquidity on the market. Sawa, hapa zimekuwa injected in liquidity. This is liquidity pool, pool of liquidity tutaizungumza baadaye, what is the liquidity pool. Baadaye price ika move against them. Kwa nini ina move against them? First kuna buy pool of liquidity and then tuna na liquidity void here. This is movement. Hii liquidity void must be filled. Kwa hiyo ime move baada ya kuja kufill here and then ikaja ikafill this is a hii hapa liquidity void hii huko. Sawa, ikafill hii liquidity void na hiyo liquidity void. Kwa hiyo hii liquidity void hii kwa haijakuwa filled. Why? Price inaendelea kubuy, lakini hii itakuwa filled. Kama sio next week, next month, itakuwa hata mwakani, lazima liquidity void iwe filled guys. Lazima guys. Sawa, remember the rule. Lazima liquidity void iwe filled. Kwa hiyo kama unafanya analysis yako, unatafuta trend, where the market is going, if uptrend or downtrend. Sawa? Find a liquidity void and the order block. Sawa? You have to find the reason why price inaenda kwenye order block. Sawa? Lazima kutakuwa kuna liquidity void, ndio maana price inaenda kwenye order block, inaenda kukupa re-entry of the market. Sawa? Kwa sababu kutakuwa kuna orders zimeshakuwa trapped in the wrong direction. Sawa guys? Okay, let's go to the fair value gap. Fair value gap, price ikitembea ilikuwa inafanya pool of liquidity, ilikuwa inafanya liquidity void. Liquidity void ndani yake huwa kuna candlestick ndefu huwa zinatembea, ni ndefu sana. Hizo candlestick huwa zinaacha wicks upper, higher wicks, wicks or lower wicks. Sawa? Hizi candlestick katikati huwa zinatengeneza wicks between gaps, between wicks of between these wicks. Kwa mfano hii ni bearish candlestick, sawa? Unaona wicks yake ni lower wicks, baadaye ikaja na bearish candlestick ikatengeneza na hii wicks, lakini hapa kati na kati between these wicks and these wicks tuna this gap. This gap, sawa? This gap must be filled guys. This gap lazima iwe filled, tunaita fair value gaps. Sawa? Manake price imetengeneza liquidity void lakini imeacha some orders there, some imbalance, haija balance bado price. Sawa? Price most of the time price ikitengeneza liquidity void tuna footstep imeacha some imbalance gap, sawa? Lazima itakuwa likazibwe lile gap. Sasa hilo gap tunaita fair value gap. Sasa tunasubiri sasa price ikiretrace back, ikifika kwenye hizi gap hapa ndio tunaingia sokoni. Why? Kwa sababu tutakuwa tushajua fair value gap is the element of trade setup and institutional reference point. Sawa? Market price must move with balance. Sawa? Haitakiwi iache gap. Sawa guys, sasa hizi gap zikitengenezwa kwenye price ndio tunaziangalia sasa. Our job tuangalie gap. Sawa guys? Ukiona liquidity void nenda kaangalie vizuri, ka zoom with the smaller time frame, each time frame kaangalie kuna any fair value gap ndani yake. Kama kuna fair value gap, maana hiyo another reason kwa nini liquidity void must be filled. Sawa, kutoka kuna fair value gap ndani yake. Kwa hiyo tunasubiri price ikishafika kwenye fair value gap, ikisha kuwa filled, sawa, either the whole gap ama half of this gap, tuna take entry. Sawa, kama hapa imetengeza fair value gap kwenye bearish condition, kwa tunasubiri price irudi. Ikirudi hapa ili kuja kufill hii liquidity void tulosema, manake tunasubiri ikikaribia kwenye fair value gap tuna sell here na stop loss inakuwa above this candlestick. Sawa, and bullish condition it is the same. Sawa, kama price ina buy itakuja chini, ita retrace chini. Kwa nini ina retrace chini? Kwa sababu tutakuwa tuna fair value gap. Ili gap lazima liwe filled. Manake tukiona price inakuja chini, we have to look the fair value gap. Tukiona fair value gap, manake tunatafuta re-entry yetu kuingia sokoni. Sawa?
Guys, tukija kusomea element of trade setup na tukizungumzia na hii IPDA, Interbank Price Delivery Algorithm, ukicombining na hivi vyote ndio utaona how powerful is this stuff tunazowapa guys. Utakuja kuona is very very powerful, kwa sababu utaona tu, kwani price inafanya retracement? Kwa sababu tuna fair value gap there, sawa, imefanya retracement. Kwa sababu tuna liquidity void, that's why price inafanya retracement. Kwa sababu price imeshafika katika order block, ndio maana sasa hivi ina retracement, ina collect some order, inafanya external range liquidity ndio iendelee na trend yake. Sasa tutaziangalia hizo zote, tuta combining video in the end of this mentorship, tuta combining one video inazungumzia the whole this element of trade setup, IPDA and the other stuffs. Basi tukaone mifano kwenye MT5 yetu ya fair value gap. Sawa? Okay. Okay. Let's zoom in. Let's zoom in. Let's zoom. Okay. Unaona hii wicks, this wicks, hii wicks hapa na hii hapa. Hii yote ni liquidity void. Lakini tukiangalia hapa tunaona hii gap between candles, this wicks. Hii inaitwa fair value gap. Here. There is a fair value gap. Hii hapa ni fair value gap. Kwa kama price imeshatengeneza hapa, you don't know the history behind, huku ufahamu itakuja kutokea nini. Sawa, hujui. You don't know what's gonna happen, lakini hapa umeshaona kama price imeshatengeneza fair value gap. Sawa, imeshatengeneza fair value gap. Unaona hii void, liquidity void, unaangalia ndani yake kuna any fair value gap, this one ni fair value gap. Yeah. Kwa hiyo tunasubiri price irudi chini hapa. Kwa hiyo entry yetu tutaangalia ni fair value gap. Sawa. Kwa bahati nzuri hapa kuna fair value gap and this bullish order block, very powerful trade setup ya kuingia sokoni guys. Sawa. Kwa hiyo unasubiri price come back here ama here. Sawa. When price ikivunja hii fair value gap, our point yetu ya kuangalia ni nini? Order block. Ndio maana kama kutakuwa tuna fair value gap and order block, kwa hiyo stop loss yetu tunatakiwa tuweke chini ya order block, sawa, au below the order block, inategemea kama ni bullish au bearish order block. Kama hapa kwa stop loss tunakuwa tuweke below the wicks of order block. Kwa nini? Kwa sababu tuna fair value gap and this is bullish order block. Alright guys, kwa hiyo price ika retrace back mara kwanza ikaja hapa ika fill this fair value gap, ika buy short kidogo, baadaye ikaja tena ikaja ika hit this order block, bullish order block. Sawa? Baada ya kuhit hapa maana yake ikabuy, yep. Kwa tuna short. Unaona ilivyo buy, ikabuy long mpaka huko. Sawa? How many pips? A lot of pips. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna bullish order block hii ambayo tuna bearish candle, ndani yake tuna fair value gap. Price imeacha gap, lazima nije lizibwe, alafu ndio iendelee na safari yake. Remember, most of the times price fair value gap inatokea kwenye liquidity void, movement ya liquidity void au tunaita expansion move. Sawa, inatengeneza liquidity void. How price fill the liquidity void? By retracement. Sawa, price ikishatembea baadaye lazima ifanye retracement. Ile retracement inaenda kufill fair value gap and the order block. Sawa guys? Okay, wacha tuangalie mfano mwingine. This is a bullish example. Manake ikabuy. Na hii hapa. This is a fair value gap. This one. Yeah. Hii yote hii tunaita ni fair value gap. Sawa. Unaona, this is a fair value gap hii hapa. Hii ni fair value gaps. This is a fair value gap. Hii hapa ni fair value gap.
Kwa price ina buy, hii lazima iwe filled. Itaenda we, lazima you are targeted this fair value gap must be filled. Unaona imebuy, imebuy, ikaja hapa tena ikabuy, baadaye ikarudi chap, ikasell. Imekuja kufill this imbalance gap of the price, sawa? Na baadaye ikakutana na order block hii hapa. This is bullish order block. Sawa? Bullish order block. Kwa stop loss yako unaweka below the order block. Kwa hiyo hapa unajua okay, price imesell kwa nini? Kwa sababu tuna fair value gap, sawa? Tuna fair value gap, algorithm haija complete kwa sababu tuna gap hapa, alafu tuna order block. Kwa hiyo tunaangalia okay, fair value gap imeshakuwa filled, right? Okay. Kama umeingia kwenye fair value gap, maana yake stop loss yako weke hapa. Uwe mstahimilivu, sawa. Kama unaingia kwenye OB, maana yake stop loss yako pia unaweka hapa below the OB. Angalia price baadaye ilipo respect this fair value gap and the order block. Ikabuy mpaka leo ina buy. Unaona how many days? One. How many weeks? 1, 2, 3. 3 weeks still ina buy. Kwa nini? Imetoka kwenye hii fair value gap and the bullish order block. This one. Sawa? Very very powerful. Hii ni 4 hour time frame. Manake higher time frame order block zinakuwa ni very very powerful za kuhold kwenye position or swing setup. And sawa? Kwa hiyo ni fair value gap. Sawa? Watu kaangalia mfano wa bearish fair value gap. Okay, huu hapa tumeona fair value gap zipo nyingi sana. Okay, let's go to the gold. Yes, gold. This is the reason why nimesell gold. Sawa, Jumanne na jana Jumatano nimesell gold kwa sababu hiyo. Sawa? Kwa sababu gani? Angalia hapa weeks to weeks, hii ni fair value gap. Sawa? Hii ni fair value gap. Unaona? Hii ni fair value gap. Sawa, kama hii ni fair value gap between weeks to weeks, sawa? Maana price itakuja tu kujuu kufill hii fair value gap hapa. Na ukiangalia hii candlestick ni bullish candlestick imetengeneza bearish order block. Sawa guys? Kwa hiyo ilipofika hapa tu kwenye hii fair value gap, price ikawa reversal, sawa? Ikatengeneza another entry hapa. Maana ikatengeneza sasa hapa tunakuwa tuangalia order block hii hapa. The previous order block imeshakuwa respected here. Sasa tunakuwa tuangalia na second order block hii hapa. This is a bullish order block. Kwa hiyo imekuwa baadaye tena ikawa respected in this bullish order block thing. Strong reason hapa tuna fair value gap, bearish fair value gap, sawa. Tuna huku order block imeshakuwa respected here na hapa imetengeneza tena order block. See guys, ilitembea a lot of pips. Ilipofika tena kwenye hii order block, bullish order block, ikabuy. Sawa, ikabuy, imefanya retracement. Kwa nini imebuy? Kwa sababu hii the long bearish candlestick imetengeneza liquidity void. Sawa, liquidity void. Kwa nini imetengeneza liquidity void? Imetengeneza void of buy side liquidity ambazo zilikuwepo hapa, zimekuwa triggered na hapa ambao kuna breakout trader walitarajia hii itaendelea kubuy, itaenda long. Sawa, order zao pending orders zimekuwa liquidity on the market. Sawa guys, zimeshakuwa liquidity on the market, ndio maana ikasell. Iliposell ikaja kwenye order block. Sawa, bullish order block. Ikabuy, imebuy kwa nini? Imekuja kufill this void, liquidity void of buy side liquidity void, imekuja kuifill hii. Sawa. Sasa hivi inaendelea na bearish movement yake. Kwa nini hapa? Kwa sababu tuna fair value gap. Ukiangalia kwenye smaller time frame utaiona. Sawa guys, na sisi tumeelewa maana ya fair value gap, how to find a fair value gap katika chart yetu. Hii hapa ni fair value gap. See, price imetembea baadaye ikafill. Lazima lizibwe. Sawa guys.
This is a liquidity void, ndani yake kuna fair value gap. Hii hapa fair value gap. This is a fair value gap. This one is fair value gap. Sawa guys, fair value gap inapatikana, tunaiona kwenye liquidity void. Sawa guys, liquidity void. Sasa naomba ukafanye mazoezi ya kutosha, sawa. Spend your time on chart, fanya practice za nyingi sana kutafuta hizi fair value gap, order block, combine it together kupata very very powerful setup, sawa, kuingia sokoni. Sawa guys, hakikisha una apply a proper risk management guys, sawa. Una apply a proper risk management ndio unaingia sokoni guys, sawa. Risk management ni muhimu sana, sawa. Alright guys, thank you. Usisahau fanya mazoezi, niulize swali, sawa guys? Fanya mazoezi, niulize swali, nipo nitakusaidia, nitajibu maswala yote, sawa. Tanzania ni nchi huru sana, tunapendana, lazima tusaidiane, sawa. Hamna kusindikizana kwenye utajiri guys, sawa. See you. Thank you so much. See you next time guys.